Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ghana yawa nchi ya kwanza duniani kuidhinisha chanjo ya malaria ambayo wanasayansi wanasema italeta mabadiliko makubwa duniani. Mfungwa huyo aliyetoroka gerezani Afrika Kusini na mshirika wake wamerejeshwa baada ya kukamatwa nchini Tanzania. Na tutakutana na mjasiriamali ambaye anasaidia jamii inayomzunguka kwa kusambaza nishati mbadala inayotokana na kinyesi cha kuku.
Gesi inatoka nyingi na unatumia kupikia vitu vyote, iwe maharage, iwe ni unachemsha kongoro, yani anything you can cook.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ghana imekuwa nchi ya kwanza duniani kuidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya malaria ambayo imetayarishwa na chuo kikuu cha Oxford cha hapa Uingereza. Chanjo hiyo inatazamiwa kutumiwa kuzuia malaria kwa watoto chini ya umri wa miaka 2. Idara ya udhibiti wa dawa ya nchini Ghana imetazama takwimu za majaribio kuhusiana na usalama na ufanisi na kuamua kuitumia dawa hiyo ambayo bado haijaanza kutumiwa rasmi. Shirika la Afya Duniani WHO pia linafikiria kuidhinisha chanjo hiyo. Tukumbuke kwamba mwaka 2021 malaria ilisababisha vifo vya watu 619,000 duniani kote. Asilimia 95 ya idadi hiyo ni kutoka bara la Afrika. Matokeo ya awali ya utafiti uliofanyika nchini Burkina Faso yaliyohusisha watoto 450 yameonyesha chanjo hiyo ina ufanisi wa asilimia 77 katika kupambana na malaria. Iwapo chanjo hii itaidhinishwa na Shirika la Afya Duniani, taasisi ya Serum ya India imesema itatengeneza dozi milioni 200 za chanjo hiyo kila mwaka. Tuzungumzie kwa kina basi chanjo hii, tuungane na Ali Olutu, ni mwanasayansi katika taasisi ya afya ya Ifakara nchini Tanzania, akiwa mjini Bagamoyo kwa sasa. Karibu sana Bwana Ali. Ghana inakuwaje wao wameamua kutanguliza miguu yote katika kutumia chanjo hii ambayo hata Shirika la Afya Duniani bado haijaidhinisha?
Asante sana Salim. Ni kweli kwamba Ghana imekuwa ni nchi ya kwanza katika kusajili hii chanjo ya malaria, na pengine hii inatokana na umuhimu wa kudhibiti malaria, kwa sababu malaria imekuwa ni ugonjwa kama ulivyoeleza unaosababisha vifo vingi vya watoto, vifo vingi hasa vya watoto wadogo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na uharaka wa kuhakikisha kwamba tunasaidia wale watu ambao wanapata malaria na kudhibiti malaria. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya haraka na kuna haja ya kuhakikisha kwamba kama kuna chanjo au kuna dawa ambayo inaonekana kwamba inaweza ikasaidia, basi tusipoteze muda mwingi sana hivyo tuweza kuhakikisha kwamba inawafikia wale walengwa mara baada ya kujiridhisha bila shaka kwamba ni salama na kwamba ina huo uwezo wa kukinga. Kwa hiyo kuna hiyo hii yote nadhani imechochewa na hali halisi ya malaria, kwa maana kwamba ni janga kubwa bado na linaendelea kusababisha vifo vingi hasa kwa watoto wadogo.
Tumeona kumekuwa na utafiti mwingi ukifanyika mara kwa mara na kila mara tunaambiwa kwamba kuna chanjo mpya na ina ufanisi zaidi, lakini pia kuna eneo pia linasema kwamba hata mbu hawa nao wenyewe wanabadilika, ugonjwa wenyewe pia unabadilika. Sasa chanjo kama hii ikitoka tukaaminishwa kwamba inafaa, halafu baadaye vile vimelea vya malaria vinaweza kugeuka na vyenyewe, sio?
Nadhani jambo la muhimu ni kwamba ni kutambua kwamba kila dawa au chanjo ambazo zinafanyiwa utafiti huu zinafata utaratibu ambao unahakikisha kwamba yale matokeo yanayotoka yamezingatia hasa changamoto ambayo inazikabili hizo nchi. Kwa hiyo kwa malaria kama tunavyofahamu kwamba una vitu vitatu. Of course, una mbu ambaye ndio anasambaza, lakini una vimelea vyenyewe vya malaria, lakini pia una binadamu mwenyewe ambaye ndio anaathirika na malaria. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa hivi vitu vitatu. Sasa chanjo ina mahala pake, dawa zina mahala pake, lakini pia hatua nyingine za kudhibiti mbu zina mahala pake. Kwa hiyo tuna hatua nyingi ambazo zinafanyika katika kupigana na malaria. Sasa chanjo mahala pake ni kwamba inaweza kusaidia kutengeneza kinga katika mwili, hivyo basi mtu anapopata maambukizi anaweza kukingwa dhidi ya malaria.
Naam.
Kwa hiyo nadhani ni kuhakikisha kwamba tunatenganisha hizi hatua mbalimbali au hizi nyenzo mbalimbali ambazo afua mbalimbali ambazo zinalenga huyu mdudu wa malaria.
Kabisa. Kwa hiyo chanjo kama ulivyoainisha hapo ni ya kukinga. Hii chanjo mpya R21 mmeipata na nyinyi mnaifanyia majaribio?
Yeah, Tanzania, kama Tanzania tunashiriki katika utafiti huu kupitia taasisi ya afya ya Ifakara, na tunafanya utafiti wa chanjo hii ambayo leo hii Ghana imeidhinisha katika eneo la Bagamoyo hapa Tanzania, tukiwa ni sehemu ya nchi takriban 4 ambazo zinashiriki katika utafiti huu kwa sasa, ikiwemo Tanzania yenyewe, Kenya, Mali na Burkina Faso.
Na
Na kwa sisi Tanzania tumehusisha watoto takriban 650, tukiwa na wenzetu wa Kenya ambao tunawakilisha maeneo yenye malaria ya wastani na malaria ya chini, wakati wenzetu wa maeneo mengine wanawakilisha maeneo yenye malaria ya kati na ya juu zaidi.
nashukuru sana Bwana Ali Olotu, muda umetupa mkono, lakini matokeo ya utafiti huu yakitoka, tafadhali tujulishe tujue tumefika wapi na chanjo hii mpya ya R21. Shukrani sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Bagamoyo nchini Tanzania. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na utafiti huu na hii chanjo mpya unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Japani imelaani kombora la Korea Kaskazini ambalo limezusha wasiwasi katika kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido. Mamilioni ya watu wametakiwa kujificha huku ving'ora vya tahadhari vikilia. Kombora hilo ambalo linaaminiwa kuwa la masafa ya kati au marefu lilidumbukia nje kidogo ya pwani yake. Jengo moja la ghorofa 7 lililokuwa likijengwa mjini Lagos nchini Nigeria limeporomoka siku ya Jumatano. Watu 7 wote wakiwa mafundi wameokolewa kutoka kwenye kifusi na kupelekwa hospitali baada ya kupata majeraha madogo. Mtu mmoja bado hajulikani alipo. Sababu ya kuanguka kwa jengo hili pia bado haijafahamika, lakini naibu mkurugenzi wa masuala ya umma wa jimbo la Lagos amesema jengo hili lilikuwa halijaidhinishwa kujengwa. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemshitaki wakili wake wa zamani na kudai fidia ya dola milioni 500 kwa tuhuma za kukiuka mkataba. Bwana Trump anasema wakili huyo Michael Cohen alikiuka majukumu yake ya kumtetea. Shauri hili linakuja huku washirika wa Bwana Trump wakimshambulia Bwana Cohen ambaye ni shahidi mkuu kwenye uchunguzi wa kesi ya udanganyifu dhidi ya Donald Trump. Na mkumbuka matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia channel yetu ya YouTube na pia kupitia Facebook mubashara kabisa BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka jana ya Wizara ya Nishati nchini Tanzania, zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wake wanatumia mkaa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, huku nusu ya kiwango hicho kikitumika katika jiji la Dar es Salaam. Lakini katika kupunguza athari zinazosababisha na mkaa, ikiwemo uharibifu wa mazingira na afya za watumiaji, mmoja wa wajasiriamali mkoani Kilimanjaro ameanzisha mradi wa gesi asilia itokanayo na kinyesi cha kuku, huku akiwa na uwezo wa kuhudumia kaya zaidi ya 100, huku mamia wakitaka kuunganishwa na huduma hiyo. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametembelea wakazi wa Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro na ametutumia taarifa hii.
Ni nishati rafiki kwa mazingira, nafuu, ambayo inaweza kutumiwa katika matumizi yoyote ya nyumbani. Nishati hii huzalishwa mahala penye upatikanaji wa mbolea ya uhakika ya ng'ombe na mifugo aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuku. Kisha wataalam hutengeneza mfumo wa ufuaji gesi tena kwa unafuu. Hata hivyo, wengi wanasema imekuwa ni mkombozi, kwani kuna uhuru wa kupika chochote.
Kwa siku ni shilingi 1000 na gesi inatoka nyingi na unatumia kupikia vitu vyote, iwe maharage, iwe ni unachemsha kongoro, yani anything you can cook.
Hata gesi ya ile ya kawaida huwezi kupikia maharage, kupikia nyama, lakini hii unapikia kila kitu chochote unachoweza kupika.
Nyumba hii imewekewa mfumo wa gesi asilia itokanayo na kinyesi cha wanyama, na gesi inapoingia kupitia mpira huu inaenda moja kwa moja kwenye jiko hili, na jiko hili linaweza kupika hiki chakula na kuiva ndani ya muda mfupi kwa usalama kama ilivyo kwa gesi za aina nyingine. Kitaalamu wanasema nishati hii ni salama kwa binadamu na mazingira.
Hewa ile hewa ya ukaa ambayo inaharibu kwenye ozone layer haitazalishwa tena kwa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo hii inatunza mazingira, maana kwanza unapopikia haina moshi ule unaochafua mazingira ya jikoni, au wewe mwenyewe unapopika inakusumbua kwenye macho, inakuwa shida hizo hamna.
Uwepo wa mradi kama huu unapunguza matumizi ya mkaa, gesi ya viwandani ambayo ni gharama, lakini pia ina athari kwa mazingira na binadamu. Kwa mujibu wa Wizara ya Nishati nchini Tanzania, zaidi ya watu 30,000 hufa kila mwaka kutokana na athari za moja kwa moja za matumizi ya mkaa. Mjasiriamali huyu alifuga kuku kwa ajili ya kuuza mayai tu, lakini pia kuwa na mbolea ya kutosha katika shamba lake. Ghafla akaanza mradi huu ili kuwa na mahusiano mema na jirani zake.
Kwa mfano umeona tuna idadi kubwa ya kuku. Kwa hiyo ukisema iko kinyesi chake tukakiacha tu ovyo, tukaona kitatuletea shida na majirani. Kwa hiyo wazo likaja kwamba tutunze kwa kutengeneza biogas. Biogas yenyewe hiyo ndio imetusaidia mpaka tunaweza kusupply kwa majirani. Tunaingiza kipato japo sio kikubwa, ni kidogo.
Licha ya ugunduzi wa gesi asilia nchini Tanzania ambayo nayo inasambazwa majumbani na kutumika katika vyombo vya moto, uzalishaji wa gesi itokanayo na kinyesi cha mifugo inaongeza unafuu pamoja na kuwa mbadala wa mkaa, haswa katika jamii za vijijini wanapofanya ufugaji mkubwa. Alfred Lasteck, BBC, Kilimanjaro.
Mmoja kati ya wafungwa aliyekuwa akitafutwa sana kwa kesi ya ubakaji na mauaji nchini Afrika Kusini, Thabo Bester, amerejeshwa nchini humo baada ya kukamatwa jijini Arusha nchini Tanzania mwishoni mwa wiki iliyopita. Bester alipatikana na hatia mwaka 2012 kwa kosa la kumbaka na kumuua mpenzi wake mwanamitindo Nomfundo Chulu, lakini alitoroka gerezani mwezi Mei mwaka jana kwa kudanganya kifo chake. Kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Cape Town, mamlaka zimethibitisha kurejeshwa nchini Afrika Kusini kwa Thabo Bester. Unamuona hapo. Bester alitoroka katika gereza lenye ulinzi mkali linalolindwa na kampuni binafsi mjini Bloemfontein mwezi Mei mwaka jana. Awali iliaminika kuwa Bester alifariki dunia kwa kujiteketeza kwa moto akiwa gerezani, lakini mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu polisi walisema uchunguzi wa vinasaba au DNA ulibaini kuwa mabaki ya mwili yaliyokuwa yameungua yaliyopatikana kwenye chumba cha gereza yalikuwa ya mtu mwingine.
We can confirm that these fugitives have been returned to South Africa.
Tunathibitisha wamekamatwa na kurejeshwa Afrika Kusini.
Mr. Thabo Bester has been readmitted into the Kgosi Mampuru Central Maximum Correctional Facility, and Dr.
Bwana Thabo Bester amerejeshwa tena kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Kgosi Mampuru na Daktari Nandipha Magudumana yupo chini ya ulinzi akisubiri kutajwa kwa kesi yake asubuhi ya leo.
Nandipha Magudumana is under arrest pending her first court appearance this morning.
As I've said, that scientific
Kama nilivyosema, kwa uchunguzi wa kina wa kisayansi unathibitisha tuliyemkamata ni Thabo. Pia alama za vidole vya mwanamke vilichukuliwa na tumeambiwa alitoa ushirikiano wa kutosha.
if we're told.
Na twende Dar es Salaam sasa tuzungumze na mwandishi wetu Florian Kaijage ambaye kufuatilia kwa karibu kabisa seke seke hili. Florian, wawili hawa wamekamatwa kimya kimya, lakini
Ni kweli walikamatwa kimya kimya, Salim, kule mkoani Arusha, na hata walipokamatwa taarifa zao zilianza kutoka zaidi Afrika Kusini, Na ziliposambaa na wakaanza hata waandishi wa habari tukaanza kufuatilia, ndipo baadaye polisi kupitia kwa msemaji wa jeshi hilo David Misime akatoa taarifa ambayo ilikuwa ni fupi mwishoni mwa juma. Hata baadaye BBC ilipomtafuta kufanya naye mahojiano siku ya Jumanne, alitoa taarifa ambayo haikuwa na dondoo nyingi, mathalan kuzungumza kwamba alikamatiwa wapi, pengine watu waliokuwa, kama kuna watu walikuwa wanashirikiana nao hapa Tanzania. Hata alipoulizwa mathalan kwamba yuko wapi, kutaka kusema kwamba yuko wapi, na akasema ni jambo ambalo ni la kimataifa, japo ni jambo ambalo limekuwa likifuatiliwa hata hapa Tanzania na waandishi wa habari na hata katika mitandao ya kijamii limekuwa likifuatiliwa, lakini serikali kupitia polisi wamekuwa wakitoa taarifa ambazo ni chache mno, na pengine ilitarajiwa kwamba pengine wangeweza kulizungumza kwa sababu limetokea katika ardhi ya Tanzania.
Florian, kidogo pengine wanavyosema kwamba ni ushirikiano na polisi wa kimataifa, lakini ukitizama taarifa zinapatikana zaidi kiurahisi kutoka Afrika Kusini kwa kitu ambacho kinatokea Tanzania.
Ni jambo ambalo unaweza ukasema aliwezi kueleweka sana kwa sababu limetokea hapa na ilitarajiwa kwamba pengine hata kusafirishwa kwao ambako tunaambiwa kwamba wamesafirishwa mapema hii leo kuelekea kule Afrika Kusini kwa kutumia ndege maalum au ndege ya kukodi binafsi na kule Afrika Kusini ikiwasili katika uwanja wa ndege wa binafsi kwa mujibu wa baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa hapa Tanzania imekuwa ni kinyume na hata wanaozungumza au waliopewa mamlaka kuzungumza kama msemaji wa polisi amekuwa akizungumza kwa tahadhari na kuonekana kwamba kabisa kwamba hata ukijaribu kufuatilia au kumbana kidogo, anaonekana kwamba anatembea katika njia ambazo tayari unaona kwamba ni mahususi kwamba hawezi kutoka katika njia zile, lakini ingetarajiwa iwe tofauti kabisa kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na jinsi ambavyo limekuwa kifuatiliwa Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika karibu nzima na duniani.
Vyombo vya habari hapo Tanzania pengine, kwa sababu ukiangalia sakata hili ni kama sinema ya Hollywood. Watu wamekuwa wakizungumzia vipi? Wamekuwa wakifuatilia vipi?
Watu wanafuatilia, ukizingatia kwamba namna ya ulaji wa kazi za habari umebadilika sana katika kupitia mitandao ya kijamii. Utaona katika magrupu mathalan ya makundi ya WhatsApp, lakini hata vyombo vya habari vya kawaida ambavyo vimezoeleka kama vile televisheni na magazeti yamekuwa yakiandika jambo hili, na wapo ambao walikuwa wanaona hata katika mijadala kwamba pengine kwa serikali ili lingelikuwa ni jambo ambalo ni la pengine la sifa kwa namna fulani kwamba mtu huyu ambaye amekuwa akitafutwa kukamatwa Tanzania, lakini wao wenyewe wanaona kama vile ni hali ambayo ni tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo vyombo vya habari vinaandika, vyombo vya habari hata televisheni, redio na magazeti vinaandika sana kuhusiana na taarifa hii ambayo kusema ukweli kama ulivyosema inaonekana kama vile ni sinema, ni vitu ambavyo sio vya kawaida kwa matukio yalivyo, utorokaji wa jela na mambo mengine yanayohusiana na.
Nashukuru sana Florian. Shukran, muda umetupa mkono. Asante sana Florian Kaijage akiwa Dar es Salaam. Bester huyu alipewa jina la mbakaji wa Facebook, alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa ubakaji, wizi na mauaji mwaka 2012. Aliwarubuni waathirika kupitia mitandao ya kijamii kabla ya kuwabaka na kuwaibia. Aliua pia mtu mmoja. Baba wa mwanamke ambaye alikamatwa na Bester anaitwa Dr. Nandipha Magudumana, naye mapema wiki hii ameshtakiwa kwa mauaji kuhusiana na mwili ambao ulipatikana ukiwa umeteketea kwa moto gerezani. Taarifa hiyo, na wawili hao tayari wako Afrika Kusini wakishtakiwa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London na habari za michezo ni kuwa muda mfupi ujao Manchester United wanashuka dimbani kupambana na Sevilla kwenye mchezo wa ligi ya Europa. Meneja wa United Erik ten Hag anadhani kwa mshambuliaji wake Anthony Martial huenda yuko tayari kuanza. Alikuwa mpachika mabao wake Marcus Rashford ni majeruhi, kwa hiyo Martial anatarajiwa sana kuanza. Man United watapata nguvu ya kiungo Casemiro aliyekuwa akitumikia adhabu kurejea. United hawajawahi kushinda wapinzani kutoka Hispania kwenye michuano hii. Kwingineko, Juventus watakabiliana na Sporting Lisbon. Jana usiku Chelsea walipoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Real Madrid kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Meneja wa muda wa Chelsea Frank Lampard amesema wanaweza wakapindua meza darajani wiki ijayo. Chelsea watahitaji ushindi wa mabao 3-0 ili kutinga nusu fainali ya michuano hiyo. Real walipata ushindi wa mabao 2-0 yakifungwa na Karim Benzema na Marco Asensio.
Beki wa Chelsea Ben Chilwell unamwona hapo alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo huu. Kwingineko, AC Milan ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Napoli. Na Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya ngumi za kimataifa ya kanda ya tatu yanayotarajiwa kuanza wiki ijayo mjini Dar es Salaam. Mataifa yatakayoshiriki ni Kenya, Burundi, Cameroon, Ethiopia, Somalia, Equatorial Guinea, Rwanda, Congo Kinshasa na Gabon. Tanzania itaongozwa na nahodha Yusuf Changalawe ambaye ni mshindi wa medali ya shaba katika michuano ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Uingereza mwaka 2018, huku ikimkosa mshindi wa medali ya shaba pia katika mashindano hayo Kasim Mbundikwe Mfupa wa Sokwe aliyeingia kwenye ngumi za kulipwa kwa sasa.
Kwa mataifa haya yanayokuja sina hofu yoyote kikweli, yani sina shaka yoyote kuhusu na mapambano haya ya kanda tatu ya Afrika, kwani nina uzoefu wa mashindano makubwa na mashindano makubwa kwa duniani. Kwa mashindano haya ya kanda tatu sina pressure nayo, yani sina wasiwasi nayo. Kwa mimi na mpira wa Tanzania, mjiandae muwe tayari kupokea ushindi wetu.
Tumejiandaa vizuri, tuko kambini kama unavyoweza kuona. Tunaendelea na mazoezi vizuri, hatuna pressure na wapinzani wetu aina yoyote watakao kuja mbele yetu. Yaani sisi wote atakayekuja ni sawa.
Sisi tuko tayari na mimi kocha mkuu na jopo langu la kocha wasaidizi wote tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mapambano hayo.
Timu ya ndondi hiyo ya Tanzania. Watafiti wanasema huenda dunia ikaanza kutumia nishati ndogo zaidi ya kisukuku kutengeneza umeme mwaka huu katika kile kinachoelezwa kuwa ni mabadiliko makubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Itakuwa mara ya kwanza viwango vya matumizi ya makaa ya mawe, mafuta na gesi kupungua katika kutengeneza nishati ya umeme, ukiachilia mbali na mdororo wa kiuchumi au janga la kiafya. Hatua hii inatokana na kuongezeka kwa matumizi ya nishati mbadala yanayoongozwa kwa sehemu kubwa na China. Zawadi Machibya anatueleza zaidi.
Kuanzia kupata mwanga hadi joto, kupata ubaridi na usafiri, umeme umekuwa ni chanzo muhimu cha nishati duniani. Lakini faida za umeme kupatikana kote duniani zinakuja na gharama zake kwa sayari dunia. Kutengeneza nishati kumechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa joto kwa zaidi ya theluthi moja ya nishati inayohusiana na uchafuzi wa hewa kwa mwaka 2021. Hata pamoja na gharama za maisha, mahitaji ya umeme yanaongezeka kwa kasi kote duniani. Kuongezeka huko kwingi mpaka leo kumekuja kutokana na matumizi makubwa ya mafuta ya kisukuku. Lakini vyanzo vya nishati safi ikiwemo upepo, nyuklia na maji haraka vimeanza kushika kasi, vikitengeneza karibu asilimia 40 ya nishati mwaka 2022. Na mwaka huu huenda ikashuhudiwa kwa mara ya kwanza kushuka kwa uchafuzi wa hali ya hewa kutoka kwenye matumizi ya makaa ya mawe, mafuta na gesi katika kutengeneza umeme licha ya mdororo wa uchumi na janga la korona.
We're doing all the right things. We just need to be doing them quicker.
Tunafanya kila kinachotakiwa, tunahitaji tu kufanya kwa kasi.
So we know that our route to decarbonising, not just the power sector, but the whole of the energy economy, is through clean power.
Hivyo tunajua njia ya kupunguza hewa ya ukaa, si tu kwenye sekta ya nishati, lakini uchumi wote wa nishati ni kupitia nishati safi.
Kinachosababisha tofauti hiyo kubwa itokee ni China. Licha ya kuwa watumiaji wakubwa wa makaa ya mawe, China inahusika na utengenezaji wa nishati yote ya upepo kwa zaidi ya nusu. Katika kila paneli moja kati ya tano za umeme jua zilizoongezeka mwaka jana zilikuwa kwenye mapaa ya China. Mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana maeneo mengi duniani. Joto kali kama lile lililotokea Uingereza majira ya joto mwaka jana huenda ikawa ni kawaida. Kuepuka madhara mabaya zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi, wanasayansi wanasema matumizi ya nishati ya kisukuku lazima yaongezeke sasa na kushuka kwa kasi kwa miaka 7 ijayo. Habari hii kwa leo ni hatua ya kwanza muhimu kuelekea huko. Zawadi Machibya, BBC.
Namna hatimaye jiji la New York Marekani limepata kiranja wa kwanza wa aina yake ambaye kazi yake ni kupambana na panya. Mtizani huyo ni anaitwa Kathleen Corradi aliyoshinda watu wengine 900 waliokuwa wanataka nafasi hiyo. Kuna panya milioni 2 jijini New York. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.